Tunaomba radhi kwa kuchelewa tu kuanza alasiri ya leo jioni murua, ikiwa ni siku ya kwanza kwenye mwezi Februari, mwezi wa pili 2017. Mimi ni Godfrey Kusolwa, yapo mengi tutazungumza, lakini katika magumzo yetu ya leo, Tanzania inajadili swala la elimu kuhusiana na masuala ya matokeo ya kidato cha nne jana. Lakini la pili ni hili gumzo la kukua kwa uchumi wa Mtanzania, na hili linaanzia katika kampuni ya uwekezaji nchini TCCIA inatarajia kuanza kuuza hisa ili kuwawezesha Watanzania moja kwa moja au kupitia chama cha wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda kushiriki katika ubinafsishwaji wa benki NMB. Na hii ni kufuatia kuanguka kwa benki ya NBC. Kampuni hii inamilikiwa na wanahisa kwa sasa 2493 wenye umiliki wa hisa milioni 5,687,392, ambapo wanahisa hao walianzisha kampuni ya TICL kwa kuchangia kiasi cha shilingi milioni 340 kama mtaji wa awali. Lakini tangu kuanzishwa kwake, mtazamaji, TCCIA tunayozungumza hii ni kampuni ya uwekezaji, yenyewe imekuwa ikiwekeza katika hisa ambazo hadi sasa zina thamani ya takriban shilingi bilioni 28. Tumeona lile muhimu kuzungumza kwa sababu wako njiani kuhakikisha kwamba wanawahamasisha Watanzania kuweza kununua hisa. Na nitakuwa naye si mwingine, alipaswa kuwepo mchambuzi wa masoko na mitaji Brian Chua, lakini kwa sasa hivi tuzungumze angalau kile ambacho tutakuwa tukizungumza katika gumzo na mjumbe wa bodi hiyo ya TCCIA Alfaxad Masambu. Tutakuwa naye hapa moja kwa moja kuweza kupitia haya katika muktadha huu wa leo. Mzee
Alfaxad.
Alfaxadi, karibu sana.
Yes. Asante.
Karibu sana.
Karibu sana.
Nafikiri kwa kuanzia TCCIA ni akina nani, inamilikiwa na nani?
TCCIA inamilikiwa na wanahisa wa TCCIA Investment Company. Kwa fupi, hii kampuni ilianzishwa na wana TCCIA ambayo ilikuwa ni chemba ya wafanyabiashara wa viwanda na kilimo ambao walianzisha, lakini ilitokana hasa na nia ya kulikuwa na zoezi la PSRC kubinafsisha mashirika ya umma. Baada ya kuona lile zoezi lina mapungufu kwa sababu mashirika yote yalikuwa yananunuliwa na watu wa kigeni, wawekezaji wa kigeni, ushiriki wa Tanzania ulikuwa ni hakuna. Basi wakaja na kubuni hii mbinu kwamba hebu tuwashirikishe Watanzania kwa kuwaomba waunganishe mtaji pamoja, alafu baadaye wafanye nini? Tushiriki kununua hiyo vitu. Na ndio tukaanzia kwenye NMB Investment, NMB Microfinance Bank. Ndio hapo tulipoanzia. Lakini kwa kifupi mpaka sasa hivi
Lakini nimeona hapa kwamba baada ya kuanguka kwa NBC, benki ya biashara ya taifa ile, na NMB,
haikuanguka, labda nisiseme kuanguka, tuseme ni ilibinafsishwa. NBC ilibinafsishwa. Na katika kubinafsishwa kwanza iligawanywa makundi matatu. Ilikuwepo NBC yenyewe ambayo ni NBC Limited, ikaja NMB Microfinance na Consolidated Holding Corporation ambayo ilishughulikia na amana zote za serikali, amini za kampuni ya NBC, ambayo sasa hivi ndio imeingia yote kwa msajili wa serikali, Treasury Registrar ndio anasimamia vyote hivi.
Kwa nini ukizungumza hisa unahusiana na benki ya NMB, NBC? Kwa nini kuna mahusiano hayo?
Tuna mahusiano kwa sababu tulianzia pale. Lakini hisa ni somo pana, sio NMB peke yake na wala sio NBC peke yake. NMB ndio ilikuwa chimbuko kwa sababu wakati wanabuni huu mradi wana TCCIA wakati ule waliwawezesha wananchi kukusanya hizi hela kwa kutumia kuwahamasisha watu wakanunua hisa kama tunavyotaka kuwahamasisha sasa hivi. Wakaenda kushiriki kwenye lile zoezi na kwa kushiriki lile zoezi waliweza kupata mtaji wa bilioni 1.97. Ndio ilikuwa kianzo chetu kwa mwaka 2005. Tulivyoanza zile shughuli hadi kufikia leo ndio tunazungumzia mtaji wa bilioni 28 point something. Na hayo ni mafanikio makubwa ambayo tunaamini kwamba tukiendelea na mafanikio haya na hata hili zoezi sasa hivi likifanikiwa, Watanzania wataweza kujivunia, watakuwa na chombo cha kujivunia katika uchumi wao kwamba we have something.
Lakini unaonaje ushiriki wa Tanzania wenyewe katika kumiliki sasa hizo hisa ukoje?
Washiriki wa Tanzania ni mzuri na ni mzuri tu, isipokuwa sasa Watanzania ni kweli hawajui, lakini sababu inajulikana.
Wengi hatujui hisa.
Nadhani hata wewe sijui umri wako, lakini wale wote tu waliokuwepo wakati wa ujamaa wanaweza kaelewa hili tatizo. Unajua sisi baada ya ujamaa tuliondoka tukaingia, baada ya uhuru tuliingia kwenye ujamaa. Sasa ule ujamaa ulikuja na mambo yake ya vipaumbele, na kulikuwa na slogan moja ambayo iliweza kudhoofisha sana mambo haya, kusema ubepari ni unyama, usiwe na hisa, Wala mkurugenzi katika kampuni yoyote. Hivyo vitu vyote vinapingana na dhana nzima ya kuwa na hisa. Sasa katika uchumi ule, bahati mbaya ulikuwa na nia nzuri, lakini katika usimamizi ulikuwa na mapungufu. Watu walivyokuwa wanapewa kusimamia yale mashirika walikuwa wanajiona kwamba mimi sasa nimeula, inakuwa ni mali yake binafsi, kwa sababu hamna mtu wa kumhoji. Sana sana labda rais ndiye amshukie, lakini rais naye kama hajapata taarifa nzuri, ina maana sasa ataweza kufanya mambo yake anavyotaka. Lakini kwa utaratibu huu wa sasa hivi inabidi sasa watu watumie ujamaa kwa kuunganisha na somo la hisa kwa mwekezaji wa kisasa, kwamba mtaji, unajua tunapozungumzia ile tulikuwa tunasema mtaji, ulikuwa na tafsiri mbovu kusema ubepari, sio hivyo. Mtaji maana yake ni capital. Maana tulikuwa tunasema macapitalist, mabepari, kitu ambacho kilibadilika.
Ubepari ni nini? Ulitafsiriwa kama mtu mwenye nacho, mwenye mtaji mkubwa,
Ubepari ilikuwa ni dhana tu waliibuni wanasiasa wakati ule, lakini ilikuwa na maana kwamba watu walionacho kwa kufikiria kwamba huyu aliyenacho amemnyonya mtu fulani, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kuna wengine wamesweti kufikia pale. Sasa tunawaletea dhana nyingine ya umoja wa uwekezaji wa pamoja, ambao kwa kweli katika umoja huu sasa hivi Watanzania wataelewa ujamaa halisi, kwamba Mtanzania mwenyewe sasa ndiye atashiriki kusimamia mali yake mwenyewe, kwa sababu utakapoenda kununua hii hisa, maanake wewe ni mmiliki katika sehemu ya kampuni ile, na unapokuwa unamiliki una haki ya kuwa represented au kuchaguliwa kuwa mkurugenzi, na utaisimamia kwa namna vikao vyote utahudhuria, hasa vile vya annual general meeting, na utakuwa utawiwa kuuliza kwa nini kipo hivi, na unaweza kujenga hoja hata ya kufukuza management kama haiwezi kuzalisha. Lakini kwenye ujamaa mwananchi alikuwa hana hilo, ilikuwa ni serikali tu, na serikali wakati mwingine state economy wakati mwingine na madhara yake ndio pungufu hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwa kweli ninaweza nikakueleza kuhusiana na hilo. Historia nzima inaonyesha kwamba tumetoka mbali tunaenda mbali. Sasa tunapoingia kwenye hili zoezi, kwa kweli TCCIA inatafuta tu kuendeleza mwendelezo uliouanza 2005, kwamba sasa tulishajenga mahali tukafika fulani, tukaona sasa hivi kuna fursa nyingi za kiuchumi zimejitokeza ambazo tunaona kwamba Mtanzania wa kawaida kwa nguvu yake binafsi hawezi akashiriki lile zoezi.
mpaka mwana wa moja
Inabidi tuwe na kitu cha umoja kinachowaunganisha, lakini umoja wenye mwekezaji mwenye kauli, sio ule umoja wa mwekezaji aliyekaa kimya anasemewa na serikali. Ni tofauti. Huu ni umoja kwa maana kwamba mimi nitanunua hisa, wewe utanunua hisa, wewe utanunua hisa. Tukishanunua zile hisa, sisi wote tutakuwa ni wawekezaji, lakini tuna haki ya kudai haki zote. Tutapata magawio, tutapata ongezeko la thamani, tutaweza kutumia zile hisa kama collateral. Kuna faida nyingi ambazo zingine nitazieleza huko, na haya yote yatatusaidia sisi kufanya nini? Kusonga mbele.
kusonga mbele kiuchumi.
Sasa tunataka mtaji huu ambao tunatumia kuuza hisa milioni 112.5 ambazo thamani yake kwa ujumla tunategemea kupata kama bilioni 45. Na zile bilioni 45 kwa Tanzania sio peanut.
Kwa muda gani? Kwa muda gani hizo?
Tunaziuza angalau kwa kipindi kama cha wiki 6 hivi, zoezi liwe limekamilika. Na ndio sababu tunashughulika kutoa hii elimu kwa Watanzania walielewe somo mapema, wasifikiri hii ni mambo ya watu fulani fulani. Unajua kuna watu wameshaumia kule nyuma, wakaona kwamba kwenye ujamaa sijui kwenye mashirika mengine na nini, usimamizi kidogo kidorora tu mambo yanakuja. Lakini sisi tunapoingia kwenye hili tunakuja tukisimamiwa na Capital Markets and Security Authority ambayo ipo pale kumlinda mteja na mali yake yote iliyoingia mle. Ukileta ujinga wa kutaka kufujafuja mali unawekwa pembeni. Serikali inachukua inasimamia mpaka management mpya ingie iweze kuendelea. Kwa hiyo haki ya mteja inakuwa imeshalindwa tayari.
Mzee Alfaxad, nimeona masuala ni mazuri hasa kwa sababu tunataka kukua kiuchumi, lakini nimesikia unasema kuhusu kununua, kuuza. Utaratibu unakuwaje wa hizo hisa katika muktadha huo?
Tutanunua kwa kutumia, kwanza kabisa tumeandaa andiko maalum hili hapa, prospectus. Hii prospectus ina taarifa zote muhimu kuhusiana na kampuni ya TCCIA Investment Company. Na hizi mwekezaji anaomba.
Ni taasisi ya serikali au ni taasisi ya
Hii ni taasisi binafsi ya watu wawekezaji wenyewe walionunua hisa ndio wenye mali hii. Kwa hiyo serikali tunaingia kama public company, lakini hamna hisa za serikali humu ndani. Kwa hiyo sisi ni purely 100% private company. Hata wewe ukiingia utakuwa pia mmiliki wa hii kampuni.
naweza kuja humo nikaingia
Utakuja utanunua hisa na tunakuomba uwe mshiriki namba 1. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile atakaosoma ili andiko, kama utashindwa kulielewa, ni vizuri sana ukatumia mawakala ambao watatumia kufanya nini? Kutoa elimu, kwa sababu tunategemea kwa utaratibu wa capital market, mtu huruhusiwi kuuza hisa mpaka mtu uliyepewa Cheti maalum au uliyeidhinishwa na serikali na nini na capital market, kwamba sasa hawa ndio wataalamu watakaouza. Maana yake ni kwamba kila anayekuja kununua kama na maswali ajibiwe, ashauriwe, aelekezwe, ajue kitu gani kinaendelea na apate uwezo wa kusoma hivi vitu na apate kufanya maamuzi yake binafsi na ajiridhishe kwamba hakika hiki kitu ninachokifanya ni kitu ambacho kina manufaa kwake na manufaa kwa nchi hii. Kuna mambo mengi.
Lakini wewe unahisi ni mzee Alfaxad, wewe unahisi kwa nini Watanzania wanakosa nguvu ya kuhakikisha kwamba wanamiliki uchumi kwa njia ya hisa? Kuna dosari zipo, changamoto.
No, Watanzania hawajakosa nguvu. Watanzania kuna vitu wanavikosa. Moja wapo ni elimu. Kuna mambo mengi ambayo labda niseme. Kwanza kabisa kuna dhana ya ubinafsi. Tanzania tuna asili ya kusema kila mtu na changu, nina gari langu, na hoteli yangu, na vitu gani. Kila mtu anataka kudefine fulani tajiri bwana. Hiyo kitu imeshajengeka sana. Lakini hii kitu Ulaya ilishapitwa na wakati. Nchi zote zilizoendelea havina vitu hivyo. Ukisikia Ford, Ford ni jina tu, legacy iliyoko pale. Lakini ni watu wanahisa mle ndani. Ukisikia Microsoft, ile ni legacy tu. Hata Microsoft mwenyewe anaoni hisa tu mle ndani. Kuna watu wengine chungu nzima, na hata ukitaka unaweza kuingia mle. Ukisikia sijui Sony Company, sio ni muundo tu, lakini ni shirika ambalo tayari lina hisa, watu wananunua kule.
Ni muundo.
Na ndio sababu na inaorodheshwa kwenye mashirika ya kigeni kule, amini kwenye masoko ya nje. Kwa mfano DSE, amini Nairobi, amini kwa mfano sorry, London Stock Exchange, New York Stock Exchange, sijui Japan wapi huko. Yote haya ni yapo kwa ajili ya kuwasaisha. Lakini sisi wa Tanzania bahati mbaya hiki kitu tunakikosa kwa sababu ya ujamaa tulichelewa. Ndio tumeingia tu mwaka 1996 ndio tumeanza ya mambo. 98 ndio soko likaanza rasmi. Lakini utakuta kwamba kwa kukosa elimu ni shida nyingine. Nani awaelimishe wananchi wajue kwamba hiki kitu ni kwa faida yangu? Hisa ni nini? Mtu mwingine alishaambiwa hisa ni pesa.
Mmekaa nyuma. Mmekaa nyuma.
Hatujakaa nyuma.
Wadau.
Hatujakaa nyuma. Ila uwezo labda nyenzo nazo zinachangia. Na ndio tunajitahidi kujitoa kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo unakuta kukosa elimu, elimu ambayo ingemweka Mtanzania mbele aweze kujua kwamba sasa hiki kitu ni kwa ajili yangu. Unajua sasa hivi kuna kitu gani kinaleta?
Mzee Alfaxad.
Ngoja nikueleze kitu kimoja. Tanzania ina resources nyingi sana. Na hizi resources zimetudumaza.
Hizi fursa, hizi rasilimali
Tunaashumu kwamba hivi vitu vipo tu, havitakuwa viishi. Lakini kuna profesa wangu mmoja aliniambia kwamba bwana, kuna vitu vingine vilishatengenezwa na havitakaa viongezeke.
kama vile
Vikiisha vimekwisha. Maana yake kama ni ardhi na mali zote zilizomo mle ndani. Sasa sisi tukasema tuna ardhi, tuna mabwawa, tuna nini, kazi za uvuvi ziko nje, kilimo kilikuwa hadharani. Lakini sasa hivi unaweza kuangalia tumeshafika mahali mkulima na mfugaji wanapigana. Why? Kuna tatizo hapa, ina maana land inaanza kuwa scarce. Watu walikuwa hawanunuzi. Ukienda kutoa mahali unaomba tu ardhi, mtu anakupa, unalima. Siku hizi mtu mpaka ununue. Why? Kuna land scarcity. Tulianza uhuru tukiwa watu milioni 7, leo tunazungumzia watu milioni karibu 50. Unafikiri kitu mambo yatakuwa yale yale tu?
ukienda kwenye ufugaji samaki wanapotea.
Alafu kwenye ufugaji, ufugaji ziwa tulikuwa tunaingia tu. Sasa hivi ufugaji kule watu wanauona. Samaki ilikuwa ni kwenda tu ziwani unapewa, watu walioko ziwani.
Wanapotea,
Kwa wanunui. Sasa hivi watu wananunua. Kwa hiyo the economy is changing. Inatakiwa watu tupate elimu ya kujua kwamba baadaye hivi vitu vinapopotea, uwekezaji wetu mwingi utakuwa kwanza kwenye ajira. Mtu mwenye uwezo wa kutumia ajira yake ndiye atakayeishi. Lakini pili, aliyeweza kulimbikiza resources zake akawekeza kwenye vitega uchumi mbalimbali kwa kununua hisa, huyo naye ndiye atakuwa mtu wa kuishi salama nchi.
atakuwa salama.
Ndio uchumi tunaokuja nao. Usitegemee kwamba kila wakati wewe utakuwa na shamba la kulima. Hapa watu wamezaliwa Dar es Salaam hii, kuna mashamba gani?
Lakini tatizo lingine mzee Alfaxad, watu ni kuwa na mitaji mfukoni ya kuweza kushiriki kwenye hizi hisa.
Sawa, mitaji hiyo inajengwa.
Changamoto ina
Sasa hivi watu wanapata mitaji, lakini kuna maeneo priority haipo kwenye shares. Kuna maeneo mengine unadhani mwingine ana nyumba ndogo, mwingine anataka viti virefu, mwingine anataka kuna priority, lakini sasa to shift this priority.
mtaji kama kiasi gani mfano kucheza hisa?
Mtaji wanasema anga ni uwezo wako. Normally katika hisa kama hizi tunasema tu wewe ingia kadiri ya uwezo wako. Usianze kujifikiria kwamba lakini mimi sina. Na kuna watu unadhani potofu hapo tunasema hisa ni za matajiri. No. Hisa ni riski. No. Hisa sijui zikoje. Yaani unajaribu kuipamba kwa kutokuonyesha kwamba watu wale, oh ni speculative. Mimi nataka kukupa mfano mmoja miwili kama hivi. Nimeenda kwenye mabenki mimi kujaribu kukopa hela niwekeze kwenye hisa. Nikaeleza vizuri andiko langu, nikalipamba na nikaeleza jinsi gani nitalipa. Kupeleka sema no no no, hisa ni speculative. Yaani ni kitu ambacho cha kubunia tu, yaani hakina sura yote ya uwekezaji. Uwekezaji yaani maana unajaribu kuwa speculator pamoja kwamba unategea, unavizia watu fulani hela ikipanda uuze alafu upate uondoke. That's not. Hisa ni uwekezaji wa kitaaluma ambao mtu anasomea na anajua nitafaidika nao kwa vipi.
Na unatakiwa mtu uwe na malengo ya muda mrefu, sio malengo ya muda mfupi tu. Kwa sababu malengo ya muda mfupi yanaweza siende unavyofikiria wewe. Kuna mambo mengi ya kujaribu prediction, unaweza kujikuta huendi. Kwa hiyo katika mambo moja kuna pia uoga. Tanzania wengi bado ni uoga, kishatishwa ni speculative. Anakuambia sijui ni vitu vya kuvizia, sijui ni vitu vya kubunia, ni gambling. Anaona ni riski. Kuna Watanzania wengi hawaaminiani kwa kutokuaminiana, kwa maana kwamba wale wanaosimamia hizi hela tunazowapa, je, watakuwa waaminifu? Hela, hey.
Sasa je, tufanye nini ili kuondoa hizo dhana? Tufanye nini sasa kwenda kutibu eh?
Ngoja tumalizie. Halafu kuna fikra potofu kwamba masoko haya pia yapo kwa ajili ya watu matajiri tu, kitu ambacho nacho sio kweli. Sasa nia ni kwamba ndio sababu tunaelimishana. Kwanza kabisa kumeundwa, kabla ya kuweka hili soko wazi, imeundwa chombo maalum ambacho ni cha usimamizi kinaitwa Capital Market Securities Authority au mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, ambacho kunahakikisha kwamba wale wote waliowekeza hela mle inalindwa kisheria na hakuna haki ya mtu itapotea. Ni sasa na unapoanzisha benki. Benki ile, benki haina hela, mtaji wao huwa ni kidogo sana. Hela walizonazo ni za watu, OPM, other people's money. Sasa kama wao wamechukua hela za watu, nani anasimamia kuhakikisha kwamba hizi hela zipotea? Nadhani naangalia kisu cha Meridian miaka ile. Benki Kuu ipo kusimamia kuhakikisha kwamba hizi benki zinachukua hela za watu, lakini kuna sheria ambazo zinahakikisha kwamba walioweka hela za mle hazipotei. Na ndio sababu ikaundwa mamlaka ya masoko na mitaji kuhakikisha kwamba inafanya nini? Inawalinda hao waliowekeza kwenye hisa. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba watu kwanza wajiamini. Halafu pili, kama unakosa elimu watumie watu ambao wana elimu wakupe ushauri wa kutosha. Lakini wawe na mawazo ya muda mrefu kwamba sasa tuepukane na mawazo mgando ya ujamaa kwamba sisi kuku na hisa ni marufuku na kwamba hisa ni ubepari na kwamba hisa sasa tujue kwamba hisa ni maendeleo.
Labda hilo la msingi, watu wengi wamekuwa wakisema, wakitafsiri kwa namna wanavyosema kwamba kushindwa kuelewa hisa yenyewe, hasa maeneo ya mikoani, maeneo ya vijijini, maeneo ya wazee wangu ambao wameishi kwenye ujamaa, bado wanaamini kwamba wanaeleza wana mila potofu bado, lakini bado hawajapata ile elimu sahihi.
Yes. Unajua tatizo la elimu ni kitu ambacho wanasema sijui ndio mtambuka nini. It's a process, ni kitu kinaenda taratibu. Huwezi ukatoka tu ghafla elimu ikaja na unaweza ukatoa elimu watu wasikuelewe. Tumewahi kufanya kama nchi nzima, yani kama program maalum kutembelea nchi nzima, lakini hata ukiita watu nakuta wanakushangaa tu, na wengine wakienda wala hawarudi. Mara mbili tumewahi kufanya. Lakini nataka kuambia kwamba elimu kuna process nyingi. Pamoja na hii pia ni elimu. Lakini nataka vile vile tutafute mbinu nyingine ya kuelimisha watu zaidi. Zamani babu zetu wanatueleza kwenda shuleni walikuwa wanalazimishwa. Siku hizi hawalazimishi, watu wanatafuta shule yenyewe. Kwa nini? Wameshaelewa nini maana ya elimu. Kwenye mambo ya hisa hii sasa hivi watu wanatafutwa, wanabembelezwa. Lakini kitafika kipindi watakuja wao wenyewe watakuwa hawajui pa kwenda wapi. Maana yake ni kwamba hisa, somo la hisa. Kwa mfano nikuchukulie nchi moja inaitwa Malaysia au Eastern. Malaysia ni nchi moja hapo ambayo ina mfano mzuri sana. Ilikuwa maskini kama sisi, lakini wao wakawa na program maalum ili elimu ikaja, wakafanya somo la finance lianzie darasa la 5. Yaani wewe kama ni finance, kama ni mtu unataka unasoma kule darasa la 5 unaanza kusoma finance, darasa la 5 unaanza kusoma mambo ya IT.
Biashara
Unaenda naye na ni lazima, ni compulsory. Huwezi kukwepa. Kwa hiyo hata ukiishia form 4, ukiishia wapi tayari una ABC. Hata haya mambo ya masoko utayajua. Kwa hiyo ilivyokuja mambo ya masoko kucapture watu ilikuwa ni rahisi. Sisi hapa somo la finance mtu anasoma akiwa chuo kikuu. Unaona tofauti tunayo hiyo. Hata unapomuita kuuta nataka kueleza mambo ya capital market, mambo ya investment, mambo ya finance, anakushangaa shangaa tu. Kwanza na mwingine anasema haya masomo magumu, haya masomo sio ya mahesabu. Hiyo dhana pia tuiondoe.
tutaiondoaje? Swali langu la msingi, tutaiondoaje?
Tuiondoe kujenga ujasiri. Tuiondoe kwa kujenga ujasiri. Unajua kwa mfano sasa hivi, ngoja nikueleze. Wasimamizi wetu pia wanatupotosha. Unakuta hata katika vyuo vinavyoanzishwa vyote vinakuwa skewed. Unajua skewed? Viko eneo moja tu. Kila mtu sheria, sheria, sheria. Hii nchi ina maana inatabiri kuwa na wahalifu watupu nchi nzima. Haiwezekani. Tuwe na mawazo mengine upande wa pili, uzalishaji na upande wa finance. Ni train watu kwa namna hiyo. Tuwajenge kimahesabu, tuwajenge pia kwa nadharia ya hiyo, na waweze kujua kwamba kumbe hivi vitu ni vya kawaida. Lakini wewe kama una vyuo vikuu karibu robo tatu vyote vinafundisha sheria, baadaye soko la sheria litakufa. Sasa ninyi mtaenda wapi? Na kuna masoko mengine huko yako wazi, masoko ya finance, masoko ya uchumi, masoko ya madaktari, masomo ya afya na nini, masomo ya engineering yako open.
Tena mwenyewe ukishajua ile tu unaweza toka jiajiri mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo tufike mahali tuwe wabunifu, tukubali kwamba somo hili tutalifundisha, tutaenda nalo taratibu na itafika mahali watu wataelewa. Bado stage yetu ni ndogo. Tumeanza mwaka tu 1998. Kwa hiyo mpaka leo muda ni mfupi sana. Wenzetu Kenya wako mbali kwa sababu wao walianza mwaka 1954. 54 mpaka leo na hawakubadilisha mfumo. Mtu wa Kenya ukimwambia hisa anaielewa vizuri sana. Maswali yake ni kidogo. Mtanzania kwanza hakusikilizi. Lakini mwambie mimi bwana nimejenga nyumba yangu kwa kutumia hisa. Ha, atakwambia umejenga nyumba kwa kutumia hisa kwa vipi?
Amini. Basi
Inabidi umwambie. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Angalia hiki kitabu hiki.
mna kazi ya kutuelimisha, guide to investment.
Nakuelewesha hivi vitabu bahati mbaya vinakuja kwa lugha ya Kiingereza. Huyu mtu anaitwa Kiyosaki. Mimi bahati ndio changamoto nazipata hizo.
Ndio changamoto nyingine kubwa kwa vitabu.
Lakini kimetoka nje tutamfanyaje? Ni mtu wa huko naye ataandika kwa lugha yake. Sisi labda tutafsiri sasa. Lakini ameandika kitu ambacho ni kizuri. Mimi nataka tu heading. Guide to Investing, mwongozo kwa uwekezaji.
Kwa ufupi,
Anasema what the rich invest in that the poor and the middle class do not.
the rich invest in.
Unajua hii ni slogan moja kali sana. Na yuko kwenye nchi zilizoendelea, lakini anaweka kitabu hiki.
Endelea.
Je, kwa hapa je? Unajua kwamba ni tatizo kubwa sana. Yaani maana yake ni kwamba tafsiri yake ni kwamba sisi tulioko katika ulimwengu wa maskini, ulimwengu wa middle class, ambao bahati mbaya hatujapata elimu ya masoko kama haya.
Tupe tafsiri
Siku zote tunataka kusema hii ni ya watu fulani, hii ni ya matajiri, hii hatusaidii. Lakini wenye hela ambao wana idle money, yaani hela zimekaa tu kwenye mabenki, kwenye nini, wanapokumbuka kwamba anaweza akawekeza kwenye share na share zikamlipa. Kumbe anaweza akakaa na tai yake asubuhi hivi, kesho yake analitoa cheki. Kuna mtu anaweza kukaa asubuhi kila siku anaenda tu pale kusoma gazeti ofisini na nini, mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka analetewa cheki mamilioni ya pesa. Mtindo wa nini? Wa hisa.
wa hisa.
Kwa hiyo hisa is a revolution, na ndio maendeleo, na ndio siri ya maendeleo kwa nchi zote.
Basi mapinduzi makubwa sana.
Nenda Uingereza, nenda Ulaya yote, nenda nani, tangu baada ya ile nani industrial revolution ya ulimwengu, ndio mambo ya hisa yalivyoanza.
Mapinduzi ya viwanda.
Nenda Marekani, nenda Japani, nenda China. China nayo walipobadilisha kutoka kwenye mfumo wa jamaa waliingia kwenye masoko moja kwa moja. Nitakwambia hangover nyingine.
Sasa
Sisi nakumalizia kitu kimoja.
kwa neno la mwisho, kwa sababu ya muda wangu, kwa kuhifadhi muda wangu hapa.
Ngoja kabla ya neno hilo la mwisho. Nataka nikwambie Tanzania hii hangover yetu ilivyo kwenye masomo ya hisa. Kwenye magazeti wanachapisha front pages na nini. Angalia michezo. Yanga au timu za Ulaya, sijui Manchester, sijui Real Madrid, ikipiga mpira hata kama ni saa 8 usiku utakuta coverage kwenye gazeti. Kama sio nyuma ni mbele. Matokeo yapo. Lakini nenda nikwambie habari inayotoka kwenye soko la hisa kila siku ambayo ni nyeti sana.
Nyinyi ndio mnataka mjenge misingi ya kutuvutia.
Ngoja, wanaitoa taarifa kila siku, lakini wanatoa.
Mjenge misingi ya kutuvutia. Kwa sababu ya mpira wanatengeneza taarifa za kuvutia.
Ngoja wanatoa, lakini nenda kwenye, ngoja nikueleze, nenda kwenye gazeti utakuta imeandikwa wiki moja nyuma.
Ni rahisi, ni nyepesi.
Ikija wiki moja hii ni history tayari, haisaidii hata kwa mwekezaji. Mwekezaji anataka habari mbichi, kwa maana kwamba watu, lakini mipira ambaye hata hawaambii wanaifuatilia, wanaweka. Siasa kwa watu kwa jinsi walivyo na munkari wa siasa, kitakachotokea hata ni wapi kijijini tayari kimeshaandikwa. Chadema sijui CCM kimewekwa front page. Lakini mambo ya uwekezaji hawayapi uzito.
Tutaelekea huko. Ndio yanaanza, yamekuja.
Kwa hiyo watu wa magazeti na vyombo vya habari na hasa ninyi, inatakiwa pia tuwe, nadhani na ninyi mnahitaji elimu ili mtusaidie kutangaza hivi vitu.
Yana muda mfupi. Tutafika huko.
Kitu kingine.
Alfaxad, nafikiri muda wangu hapa pia sio rafiki sana. Naona napewa hapa pengine swala hili baada ya TCCIA kuwa wameanza rasmi, tutarejea hapa tuanze tena kufuatilia nini ambacho pengine tumekibakiza. Kwa leo naona ni kushukuru sana sababu umetupitisha, tumejua sasa kwamba kuna umuhimu wa Watanzania kuweza kujitokeza kumiliki kiuchumi wa hisa. Nikushukuru sana kwa sababu ya muda wangu hapa. Huu muktadha tuweke kiporo.
Kiporo kwa maana tutaendelea au utakuwaje? Maana naona kama mimi niliandaa somo refu la zaidi ya nusu saa.
Tutaendelea na huu mchakato, tutaendelea nao. Basi
Ninyi hapo mmenipa dakika 10.
asante.
Nimesikitika kidogo. Watu wangu hawatapata ujumbe niliotaka kuwapa.
Haya, asante. Huu ujumbe utawafikia.
Kwa hiyo nadhani hata hivyo nawashukuru kwa hilo.
Tunarejea. Asante.